Nyumbani.
Kwa hivyo tuko katika safari ya imani, lakini swali ni je, huu mwendo gani nyumbani? Umekubali kubatizwa? Maana kuna wale ambao walibatizwa sabato iliyopita, na natumai ya kwamba nyinyi wote mlibatizwa, si ndio? Na mkaamua ya kwamba mmekubali kuamini ukweli na kufuata ukweli ambao mliusikia, si ndio? Na hivyo kwa sababu tulibatizwa ama mlibatizwa kwa ajili ya kufuata ukweli, hamkubatizwa ili kufuata Mutisya, mlibatizwa ili mfuate Kristo Yesu ambaye ndiye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yenu, na usiangalie wingi wa watu.
Yetu
Na hivyo ukiangalia kwenye kitabu ni cha Timotheo wa kwanza, nataka tuanzie pale 3:15. Maandiko yanasema hivi, Paulo anasema nikikawia, mjue jinsi wapasavyo watu kuenenda wapi? Katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa nini?
katika nyumba ya Mungu hai wa kweli,
Wa kweli. Kwa hivyo kanisa la Mungu linafaa kuwa na nguzo na msingi wa nini?
wa kweli,
Wa kweli. Kwa hivyo katika hiyo nyumba tunahitaji ili kwamba tujue jinsi gani tunavyoenenda katika nyumba hiyo. Na katika nyumba hiyo ambayo ni kanisa la Mungu, Mungu ameweka vipawa tofauti tofauti. Ndio maana kitabu cha Petro, Matendo ya Mitume, samani, Petro akiongea Matendo ya Mitume 2:37 unapata ya kwamba watu waliposikia maneno ya Petro na mitume wengine wakauliza, tutendeje ndugu zetu? Petro akawajibu akawaambia, tubuni mkafanye nini?
kabatizwe
Mkabatizwe kila moja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha nani?
Yesu
Cha Roho Mtakatifu.
cha Roho Mtakatifu.
Na ni kweli ya kwamba baada ya kubatizwa ukitoka ndani ya maji unapata msamaha dhambi zako zote ulizozitenda. Na baada ya hiyo maandiko yanasema unafaa kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Mtakatifu
Kwa hivyo kila mmoja Mungu atampatia kipawa tofauti na mwingine kwa ajili ya kuwezesha kazi ya nani?
ya Mungu
Ya Mungu. Ukisoma kitabu ni kile cha Waefeso, Waefeso ukisoma 4 na mstari wa ngapi? Wa 11. Hebu anzia mstari wa 10. Waefeso 4 mstari wa 10 inasema.
Kitabu cha Efeso 4 mstari wa 10 inasema
Naam. Ndiyo.
naye aliyeshuka yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote.
Ndiye. Safi. Ndiyo. Avijaze. Nipe habari.
Naye alitoa wengine kuwa mitume,
Yule aliyepaa juu sana alitoa wengine kuwa, ndiyo,
na wengine kuwa manabii,
na wengine akawatoa kuwa manabii,
wengine wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu.
ndiyo, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Kwa hivyo unaona ametoa vipawa tofauti tofauti. Si unaona Mungu anatoa vipawa tofauti tofauti katika kanisa lake, si ndio? Ukisoma kitabu ni kile cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 2:12 na mstari wake anzia wa 4.
12:4 inasema basi pana tofauti za karama,
Naam. Naam. Mungu anasema kuna tofauti za karama,
bali Roho ni yeye yule.
lakini Roho anayefanya kazi hiyo ni yeye yule.
yule
Na tuliona huyo Roho anaitwa Roho wa nani?
wa Mungu
Si Mungu Roho, anaitwa Roho wa Mungu. Endelea kusoma.
Inaendelea kusema tena pana tofauti za huduma,
Ndiyo. Tena pana tofauti za huduma,
na Bwana ni yeye yule.
lakini Bwana ni yeye yule. Na Bwana tuliona ni nani?
Kristo
Ni
Yesu Kristo
Yesu.
Yesu Kristo ambaye ni mwana wa nani?
wa Mungu
Wa Mungu. Endelea.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi,
Na kuna tofauti za kutenda kazi katika kanisa la Mungu. Soma.
bali Mungu ni yeye yule
Lakini Mungu ni yeye yule.
azitendaye kazi zote katika wote.
Asante. Na tumejua ya kwamba huyo Mungu ni
Baba,
Baba
maana Wakorintho hiyo wa kwanza tu 8:6 nasema kwetu sisi Mungu ni moja aliye nani?
Baba
aliye Baba.
Aliye Baba. Huyo Mungu ndiye anatenda kazi zote kupitia Kristo Yesu na kupitia Roho wake. Kwa pamoja, eh?
Yeah.
Endelea kusoma tusikie.
Nasema lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho
Naam. Kwa kufaidiana.
kwa kufaidiana.
Kwa hivyo tumepewa, kila mmoja amepewa ufunuo wa Roho kwa ajili ya kufaidia, si kwa sababu ili kwamba mmoja awe ni kama ndiye anataka kudictate kila kitu, anakaa kana kwamba ndiye mkubwa wengi.
kufaidiana.
Tumepewa kwa ajili ya kufaidiana. Unapewa kipawa tofauti na changu, mwingine anapewa kingine, na hizo ni kwa ajili ya kufaidiana, ili tufaidiane sisi wote tupate uzima milele. Kwa pamoja, watu wa Mungu.
Amen.
Endelea kusoma tusikie.
Endelea kusema maana mtu mmoja kwa Roho
Naam.
Mtu mmoja kwa Roho.
apewa neno la hekima.
Kuna mmoja ambaye amepewa neno la hekima. Inaweza kuwa mimi nimepewa kipawa kingine na mwingine amepewa neno la hekima. Anaweza toa neno ambalo linaweza saidia katika hekima. Tuko pamoja? Mwingine amepewa neno la hekima.
La hekima
Amepewa hekima. Akizungumza ako na hekima. Na huyo mtu ambaye ako na hekima anaweza saidia katika kushauri, si ndio?
kabisa.
Soma tusikie.
Na mwingine neno la maarifa
Na mwingine amepewa neno la maarifa. Kuna mwingine ako na maarifa. Soma tusikie.
apendavyo Roho yeye yule.
Endelea.
Mwingine imani katika Roho yeye yule.
Kuna mwingine ambaye ako na imani. Unajua katika safari ya imani inawezekana tukiwa wengi hivi kuna wengine ambao wamepungukiwa na imani, lakini kuna mwingine amepewa
Imani.
Imani.
imani. Yesu anasema mkiwa na imani hata kidogo hivi tunaweza hamisha hata milima. Kuna mwingine amepewa kipawa cha kuhubiri, lakini akisikia kuna kitu kimeingia hapa kinaingiza uoga, anakuwa na uoga. Lakini mwingine anamwambia tusonge mbele bwana, Mungu ako pamoja nasi, ako na imani. Hii vita tutashinda, usio na wasiwasi. Anakutia moyo, anakupa nguvu, maana ako na imani.
Imani.
Ako na imani.
Ako na imani.
Soma tusikie.
Andiko endelea kusema, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja,
Naam. Na kuna mwingine ako na karama za kuponya katika roho yule mmoja. Endelea.
mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii,
Endelea. Mwingine amepewa unabii. Endelea.
mwingine kupambanua roho.
Mwingine amepewa kupambanua roho. Anaweza jua hii roho, hii si roho ya Mungu hii.
Si ya Mungu,
Unajua unaweza angalia hivi uone hii roho si ya nani?
si ya Mungu.
Si ya Mungu. Amepewa kupambanua nini? Roho.
Roho.
Endelea kusoma tusikie.
Mwingine aina za lugha,
Mwingine akapewa aina za lugha. Endelea kusoma tusikie.
mwingine tafsiri za lugha.
Mwingine amepewa kutafsiri hata hizo lugha. Endelea.
Lakini kazi hizi zote
Hizi kazi zote
huzitenda Roho huyo mmoja,
ni roho huyo mmoja anayezitenda.
yeye yule,
Yeye yule.
akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
Ehe. Asante. Kwa hivyo kila mtu anagawiwa kulingana vile Mungu anataka,
Nataka.
Anataka.
kulingana vile Mungu anataka. Kwa hivyo sote tunapewa vifaa tofauti tofauti kwa ajili ya kusaidiana kwa kazi ya Mungu. Kwa pamoja eh? Kuna wengine mpaka wanapewa, hebu nipo Warumi natumai 12 mstari wa 6. Kama sijakosea.
Warumi 12
6. Kuna wengine mpaka wamepewa uwezo wa masaidiano. Kuna wengine wamepewa kipawa cha uongozi. Kwa pamoja eh? Asoma hiyo.
inasema, Warumi 12 mstari wa 6, basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali
Ehe. Safi. Tuko na karama zilizo mbali mbali.
mbalimbali kwa kadiri ya neema niliyopewa,
Endelea. Kwa kadiri ya neema kila mmoja amepewa. Endelea.
ikiwa unabii,
Ikiwa mtu amepewa unabii,
tutoe unabii kwa kadiri ya imani.
najua maandiko yanasema imani inakuja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Kwa hivyo unabii tunafaa kutoa kulingana na imani.
Imani.
Tunaishi kipindi gani? Imani ambayo tunafaa kuwa nayo ni gani? Tutoe unabii kulingana na imani.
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 Endelea.
Inaendelea kusema, ikiwa huduma,
Ndiyo. Ikiwa ni huduma,
tuwemo katika huduma yetu.
tuwe katika huduma yetu, our ministry. Tuwe katika huduma. Kama ni huduma, tuwe katika nini?
Huduma.
Endelea.
Mwenye kutufundisha,
Na yule mwenye kufundisha, ndiyo.
mwenye kufundisha katika kufundisha kweli,
Kwa hivyo yule ambaye amepewa kufundisha afanye nini?
Fundishe
Afundishe.
afundishe kweli.
kweli.
Endelea.
Mwenye kuonya
Na yule ambaye amepewa kuonya.
katika kuonya kwake
Kwa hivyo kuna mtu ambaye amepewa kufundisha na kuna mwingine amepewa kufanya nini?
kuonya.
Kuonya.
Kuonya. Unaona watu ni tofauti. Huyu anapewa kufundisha, huyu amepewa kuonya.
Kuonya.
Kwa hivyo usione mwingine anaonya na wewe umepewa kufundisha ukaona kwamba yule anaonya anafanya vibaya. Tuko pamoja eh? Kuna wale ambao wamepewa kipawa cha kuonya, kuna mwingine hajapewa kipawa cha kuonya, yeye amepewa kufundisha.
Kufundisha.
Endelea kusoma tusikie.
Mwenye kukirimu,
Na yule ambaye amepewa kukirimu, unajua kukirimu?
ukarimu.
Kuwa mkarimu. Unajua kuna mtu ambaye ana kipawa cha kufundisha, hana imani ya kutosha, hajapewa kipawa cha kuonya, lakini amepewa kipawa cha kufanya nini? Cha kukirimu, hata kukirimu kazi ya nani? Ya Mungu. Na ili uwe na kipawa cha kukirimu, pia ukiwa na kipawa hicho cha kukirimu na ukirimu, Mungu pia atakuzidishia kwa ajili ya kufanya nini? Ya kukirimu, kwa ajili ya kusaidia kazi ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Endelea kusoma tusikie.
kwa moyo mweupe.
Na yule ambaye anakirimu, akirimu kwa moyo mweupe, si akirimu ili ajisifie, wala si asaidie ili kwamba aanze kujitukuza, wala asifanye hivyo kwa moyo ambao anasikia kana kwamba anafinyika. Anafaa kufanya hivyo kwa moyo mweupe.
Ukarimu
Mweupe.
Endelea kusoma tusikie.
Mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye rehema kwa furaha
Ndiyo. Na yule ambaye anasimamia asimamie kwa bidii, si kwa kulazimishwa wala kwa kusurutishwa. Asimamie kana kwamba anafanya kazi ya nani?
ya Mungu.
ya Mungu.
Endelea kusoma tusikie.
Inaendelea kusema, pendo lisiwe na unafiki.
Naam. Na pendo lisio na unafiki. Kwa hivyo tunapofanya hivyo, tuliona la Sabath ya kwamba tunafaa kufikia mahali ambapo tunakuwa na upendo wa ndugu kwa ndugu na upendo ambao una nini? Hauna unafiki. Kwa pamoja watu wa Mungu.
Naam.
Kwa hivyo tunafaa kuangalia sana jinsi tunavyoenenda. Kila mtu akipewa kipawa chake na aridhike na hicho kipawa ambacho Mungu amefanya nini? Amempa. Bila kuonea mwingine wivu, bila kusikia vibaya na mwingine. Kila mmoja ako na kipawa tofauti na mwingine. Lakini hivyo vipawa ni kwa ajili ya kusaidiana na wote kuandalika kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
Kusaidiana.
Na natumai ya kwamba hapa kila mmoja Mungu atampa kipawa chake kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, na ili kwamba tufikie watu wengi walio katika giza, wengi ambao hawajajua ukweli.
Amen.
Kwa pamoja watu wa Mungu.
Amen.
Na hivyo tuzidi kutiana nguvu na kuombeana. Sana sana langu leo itakuwa ni mahimizo tu ya kutusaidia ili kwamba tusije tukatindika imani yetu na kurudi nyuma, tuweze kusimama imara na kusimamia ukweli.
Ukweli.
Yohana 17 ukisoma mstari wake ni 21. Yohana 17 mstari wa 21, maandiko yanasema hivi.
Yohana 17 mstari wa 21.
Naam.
Maandiko yanasema, wote wawe na umoja,
Safi. Yesu angependa na ili kwamba sisi wenyewe hata baada ya kupewa hizo vipawa tuwe na nini? Na
Mmoja.
umoja
umoja. Wote wawe na umoja kama
kama wewe Baba ulivyo ndani yangu
ndiyo. Kwa hivyo umoja wetu ni kama sawa na vile Baba alivyo ndani ya nani?
Yesu.
ya Kristo, nami ndani yako
Endelea. Na vile pia Yesu ako ndani ya nani? Ya Baba.
ya Baba.
Endelea.
Hao nao wawe ndani yetu,
Hao nao wanafunzi wawe ndani yetu. Kwa hivyo hata sisi tunahitajika tuwe ndani ya nani?
yetu.
Ya Yesu.
Ya Yesu. Kwani tukiwa ndani ya Yesu tunageuka kuwa Yesu? Tukiwa ndani ya Mungu tunageuka kuwa Mungu? Hapana. Yesu anasema wawe na umoja kama vile sisi tulivyo na umoja, kama vile wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao pia wawe ndani yetu.
Yesu.
Tuwe ndani ya Baba na ndani ya Yesu.
Yesu.
Naye pia Baba na Yesu wawe ndani yetu. Malizia andiko.
Andiko linaendelea kusema,
Safi.
ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba
Na kusudi la sisi kuwa na umoja ni ili kwamba ulimwengu uweze kusadiki ya kwamba
wewe ndiwe uliyenituma.
wewe Baba mbinguni ndiwe uliyenituma. Kwa hivyo tunafaa kuwa na umoja, na umoja huo unafaa kudhihirisha kwamba Yesu alitumwa na Mungu, Yesu alitumwa na Baba. Endelea kusoma tusikie.
Endelea kusema,
Naam.
nami utukufu ule ulionipa
Yesu anasema utukufu ule ulionipa wewe nimewapatia wao, ili kwamba wawe na umoja
nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja.
kama sisi tulivyo na umoja. Kwa hivyo Baba alimpatia Yesu utukufu ili wawe na nini? Na umoja na Baba.
Umoja.
Naye Yesu akatupatia utukufu huo ili na sisi tuweze kuwa
Na umoja.
Umoja.
na umoja. Kwa hivyo huo utukufu ndio unatusaidia ili kwamba tuweze kuwa na umoja. Na kama tujapokea utukufu ndio tunafaa kuomba sana tuwe na utukufu huo ili kwamba tuweze kuwa na umoja.
Amen.
Yohana wa kwanza 4:12 na 13 inatuonyesha huo utukufu ambao Baba ametupatia kupitia Yesu Kristo ili tuweze kuwa na umoja. Inatusaidia kuelewa ni nini ambacho tumepewa ili kwamba tuweze kuwa na umoja na Baba na tuweze kuwa na umoja na Yesu, na sisi wote tuweze kuwa na umoja sisi kwa sisi kwa sababu ya utukufu huo. Na ili kwamba tuweze kuwa ndani ya Baba, tuweze kuwa ndani ya Yesu, Yesu ndani yetu, Baba ndani yetu. Soma hiyo tusikie.
Yaani ulimwengu sadiki Yesu. Inasema,
Yohana wa kwanza 4:12 na 13. Inasema anza 12.
tunaanza 12. Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote.
Endelea.
Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu.
Tukipendana, kama tutakuwa tunapendana, ina maana ya kwamba Mungu anakaa ndani yetu.
Ndani yetu.
Na hivyo kama hatupendani, ina maana ya kwamba Mungu hayuko ndani yetu. Kwa hivyo sisi tupendane. Kwa pamoja, watu wa Mungu, tuweze kupendana ili tuonyeshe ya kwamba Mungu ako ndani yetu.
Ndani yetu.
Endelea.
Endelea kusema, na pendo lake limekamilika ndani yetu.
Safi. Na pendo lake limekamilika ndani yetu. Endelea.
Inaendelea kusema, katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake,
Safi. Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake, naye anakaa ndani yetu, amefanya nini?
naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake.
Kumbe ule utukufu ni Roho wake ametushirikisha kwa pamoja, eh?
Naam.
Kwa hivyo tukiwa na Roho wa Mungu, tukiwa na huo utukufu, ina maana ya kwamba tutaweza kudhihirisha ya kwamba Baba ako ndani yetu, Yesu ako ndani yetu, tutakuwa na upendano na tutakuwa na umoja. Na hivyo tutasonga mbele tukiwa na umoja.
Amen. Na umoja.
Tutasonga mbele katika safari ya imani na katika kupigana adui, tutasonga mbele tukiwa na imani moja na tukiwa na umoja na tukiwa na upendo. Lakini tukianza marumbano na chuki baina yetu, mimi nakwambia kuna mahali tunaenda. Kwa pamoja, watu wa Mungu. Kwa hivyo tuwe na upendo, tuwe na upendano, tuwe na umoja, na Baba awe ndani yetu na sisi tuwe ndani ya Baba.
Amen.
Yesu awe ndani yetu na sisi tuwe ndani ya nani? Ndani ya Yesu, kupitia Roho wake aliyetushirikisha yeye.
Yes.
Hata tukifanya hivyo, wapendwa, tutakuwa hatumwangalia hata Mutisya, hatumwangalii David, hatumwangalii Mary, tunaangalia nani? Yesu Kristo. Waebrania 12 mstari wa 2 ni andiko ambalo natumai hata Sabato iliyopita tulisoma.
Inasema
Naam.
Waebrania 12 mstari wa 2.
Nasema
Tukimtazama Yesu
maandiko yanasema tukimtazama Yesu,
mwenye kuianzisha na mwenye kuikamilisha imani yetu,
tumtazame Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kukamilisha imani yetu.
Yetu.
imani yetu.
Kwa hivyo huyo ndiye tunafaa kumwangalia peke yake. Mambo ya kuangalia Mutisya achana nayo kabisa. Mimi ni mtendakazi pamoja nawe katika shamba la Bwana. Mimi ni ndugu yako katika imani. Sisi wote ni ndugu. Mimi tu ni kipawa nimepewa cha kuhusika kufanya kazi ya Mungu. Nawe pia umepewa kipawa chako. Kwa pamoja, eh? Na hizo vipawa ambazo tumepewa ni kwa ajili ya kazi ya Mungu iende mbele.
Mbele.
Iende mbele. Na sisi wote tungependa Mungu atutumie kwa ajili ya kazi yake. Tungependa Mungu atutumie kwa ajili ya kazi yake. In fact, Mungu anaandaa watendakazi wa saa 11. Hata mitume kabla Yesu hajawapea kazi alianza kuandaa. Aliwaita, akawatenga na Mafarisayo na Masadukayo, akaanza kuwafundisha kwa pamoja. Yesu alipowaita akawatenga na Mafarisayo na Masadukayo, watu wa theolojia walienda kusoma wakapotoka. Na si ati kwamba kusoma ni mbaya. Shida ni hayo masomo watu kuyainua kuliko vile Mungu amesema.
Amesema.
Wanafungia roho wa Mungu, wanafungia kusudi la Mungu katika maisha yao. Wanaanza kuinua elimu ya dunia kuliko vile Mungu amesema katika neno lake. Ndio maana sasa watu wanaacha maandiko, wanaanza kufuata mafundisho ya uongo kwa sababu ya masomo.
Masomo.
Lakini Yesu aliwatenga wanafunzi wake, aliwaita wavuvi wa samaki, maana aliona hawa. Tumejifunza asubuhi kupitia kwa mtumishi Douglas vile Wayahudi viongozi wake walipojiona kwamba wako na hekima, wako na heshima, wamepewa heshima hizo zikawafanya mioyo yao ifungie nini? Ukweli. Ifungie ukweli. Wakawa na nafasi kabisa hata kumsikia Yesu. Hawana nafasi kabisa hata kumsikia Yohana Mbatizaji. Hawana nafasi kabisa hata kusikia mitume. Maana walijawa na kiburi, maana walitafuta heshima za wanadamu. Nasi pia watu wetu, watu wa Mungu, tusikubali kufuata na kutafuta heshima za wanadamu. Tutafute tu kumheshimu nani? Mungu na Mungu peke yake.
Mungu.
Unajua ukisoma Yohana 12, hebu soma hiyo andiko. Kwa hivyo tunafaa kumtazama Yesu aliye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu.
Imani yetu.
Hebu nipe kitabu cha Yohana 12 anza 42.
Yohana 12:42
Yohana 12:42.
inasema, walakini hata katika wakuu
Nasema hata katika wakuu, na usikiza kwa makini. Yesu alihubiri kivyake ama alihubiri Mafarisayo wakibatiza? Alihubiri kivyake. Lakini maandiko yanasema hata miongoni mwa wakuu.
Soma tusikie.
Inasema, walikuwa wengi waliomwamini.
Ndiyo, kuna wengi waliomwamini. Hata saa hii baada ya kuhubiri pale, unajua tulienda kwa pasta na akaona kabisa, tulienda kwa baada ya kuhubiri tulienda kwa pasta, tukakaa naye kikao, tukasoma maandiko na akaona kweli kile ambacho alikuwa anatetea ni uongo. Hiyo usiku tulienda kwake na tuliongea naye, tukasoma maandiko mengi na akaona vile alikuwa anajaribu kuweka maandiko si hivyo, kumbe alikuwa na tafsiri uongo kwa sababu ya masomo ya theolojia, unaona. Lakini kwa sababu pale kwa mkutano angependa aonekane kana kwamba hajasoma, si unaona alikuwa anainua masomo, heshima za dunia, anainua masomo. Lakini tulipomwendea watumishi sisi wenyewe, tukakaa na yeye, tukamwonyesha vile maandiko alivyo, aliona ni kweli ni maandiko alikuwa anapotoa. Unaona? Alikubali. Kwa hivyo ina maana ya kwamba watu wengi leo wanaweza amini ukweli, lakini kwa sababu wanatafuta heshima za wanadamu, wanasema sasa Mutisya huyu anjenda theolojia, eh? Huyu Douglas anjenda shule ya theolojia. Sasa mimi nitasikiza mafundisho yake saa ngapi? Yaani yeye anataka kusikiza msomi ambaye labda ako zaidi yake, ama anataka kusikiza msomi kama ye.
Kama yeye.
So watu wengi leo wanaweza kuwa wameamini kabisa ukweli ambao tunafundisha, lakini kwa sababu ya heshima za wanadamu. Hebu rudia hiyo andiko alafu malizie.
Inasema, walakini hata katika wakuu
Safi. Walakini hata katika wakuu
walikuwamo wengi waliomwamini.
Wengi walimwamini Yesu,
Walakini kwa sababu ya Mafarisayo
lakini kwa sababu ya Mafarisayo hawakumkiri,
hawakumkiri, wasije wakatengwa na sinagogi.
ili kwamba wasije wakatengwa na sinagogi. Nini watu wengi leo wanaogopa? Leo kuna watu wengi ambao ni wakuu, hata wakuu wa serikali wako katika mifumo mbalimbali mikubwa ambayo inajulikana duniani, lakini kwa sababu mitume walikuwa wao hawako katika mfumo, walihubiri kivyao. Yesu alihubiri kivyao na mitume walishindwa kumwamini Yesu, maana waliogopa kutengwa na masinagogi makubwa. Kwa pamoja waliogopa kutengwa, na hata watu leo wanaogopa kutengwa na masinagogi ili waunganike na ukweli wa Yesu. Unaona? Kwa hivyo tunaishi kipindi ambacho tunafaa kusimamia ukweli, haijalishi tuko wachache ama tuko wengi. Tunafaa tusimamie ukweli, hata kama utabaki peke yako ukisimamia ukweli.
Ukweli.
Naomba unisomee Petro wa kwanza. Petro wa kwanza 2 anza 21. Hivyo yule ambaye tunafaa kumwangalia ni Yesu, na Yesu ndiye kielelezo chetu.
Inasema, kwa sababu ndio mlioitiwa,
Inasema nini? Maandiko yanasema hii ndio mlioitiwa. Kwa hivyo tulipokuja hapa, tulipoitwa, kile tumeitiwa ni nini? Soma tusikie.
maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yetu
Kwanza Kristo aliteswa kwa ajili yetu.
yenu, akawaachia kielelezo,
Na akatuachia kielelezo cha kuteswa hiyo. Soma tusikie.
fuate nyayo zake,
Ili kwamba tufuate nyayo zake. Endelea.
Yeye hakutenda dhambi,
Yesu hakutenda dhambi,
wala hila haikuonekana kinywani mwake.
haikuonekana. Endelea.
Yeye alipotukanwa
Maandiko yanasema yeye alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogofya.
hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogofya.
Petro wa kwanza 4 mstari wa kwanza. Nataka nikuonyeshe kielelezo ambacho Yesu alituachia cha kuteswa. Hata sisi nataka nikuone ya kwamba ili tuteseke tunafaa kuteseka kama Yesu kwa njia gani? Haya.
Inasema andiko, basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake,
Naam. Yesu Kristo aliteswa katika mwili wake.
ninyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile,
Tujivike silaha ya nia ile ile,
kwa maana yeye aliyeteswa katika mwili
maana yule ambaye alikubali kuteswa katika mwili wake ameachana dhambi.
ameachana na dhambi.
Kwa hivyo tukikubali kuteseka katika miili yetu tunakuwa tumeachana dhambi, lakini tusipokubali kuteseka tutaachana na dhambi. Maana mwili huu unatamani kinyume cha
Cha roho.
roho. Hebu enda Galatia 5:16. Unaona, ili uachane na dhambi lazima ukubali kuteseka katika mwili wako. Rafiki, unaweza sikia mwili unakwambia unakuwa na tamaa ya mke wenyewe. Mwili unakuwa na tamaa ya mke.
Lakini ili kwamba uachane na dhambi hiyo, lazima kwanza ukubali kuteseka katika mwili wako, ili usiende na mke wenyewe. Lazima ukubali kuteseka. Mwili unakwambia vile fulani amenifanyia, ninasikia vibaya sana kabisa na yeye, ninasikia hata naweza ua yeye, nasikia hata kwamba sitaki kumuona, kwanza siwezi kumsalimia kwa vile amenitendea. Lakini maandiko yanasema wapendeni adui, waombeeni wanao waudhi.
Zini. Wanaowaudhi.
Kwa hivyo ili ufike mahali pa kuombea hata adui yako na umpende, na hata akikuomba kitu usimnyime, lazima ukubali kuteseka katika mwili. Ni kama umenielewa. Kwa hivyo dhambi yote ili uachane nayo, lazima uteseke katika mwili, maana mwili una tamaa ya kutenda dhambi.
Katika mwili. Damu.
Hebu soma hiyo.
Inasema Wagalatia 5 mstari wa 16.
Safi. Wagalatia 5:16 inasema nini?
Basi nasema enendeni kwa Roho,
Maandiko yanasema nendeni kwa Roho
wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
na hatutatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa hivyo kama mwili umekufa, kama mwili umekubali kuteseka, hautakubali kutimiza tamaa za mwili. Utaacha mwili uteseke na tamaa zake.
Haza.
Tamaa zake.
Endelea kusoma tusikie, hautakubali kutimiza tamaa za mwili. Endelea.
Inaendelea kusema kwa sababu mwili utamani ukishindana na Roho,
Naam. Kwa maana mwili utamani ukishindana na roho. Endelea kusoma tusikie.
na Roho kushindana na mwili,
Na roho huwa inashindana na
na
Ya mwili.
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 Ndiyo.
Kwa maana hizi zinapigana hata hamwezi kufanya muyatakalo mnayoyataka
Unaona, mwili na roho zinapigana mpaka unashindwa kufanya kile ambacho unataka kufanya.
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 Mwili na roho zinapigana, na mwili ukipigana na roho unakufanya hata kile ambacho unafaa kutenda usite.
Usitende.
Warumi 7:14. Warumi 7:14. Kwa hivyo lazima tuangalie sana ili kwamba tusikubali kutimiza tamaa za mwili. Wacha roho atuongoze.
Atuongoze.
Tuondoe chuki, vitina na mambo kama hayo. Upendeleo. Mambo kama hayo yanatokana na mwili. Mwili ndio unakuongoza. Unakuwa na upendeleo, unakuwa na chuki, unakuwa na nini tena? Vitina, kufitini wengine. Kwa pamoja watu wa Mungu.
No.
Naam. Ndio unakuelekeza kwa uasherati, uzinzi. Mwili ndio unakuelekeza kuwa mpaka na ulafi. Unasikia kitu chakula fulani hata kama kinadhuru mwili, mimi nasikia hicho chakula siwezi achana nacho. Ulafi. Asoma hiyo tusikie.
Inasema Romans chapter 7 verse 1 verse 14 inasema, kwa maana twajua ya kuwa Taurati asili yake ni ya rohoni,
Naam. Verse 14 inasema naam. Nini? Paulo anasema ninajua ya kwamba torati asili yake ni ya nini?
ni ya
Rohoni.
Ni ya rohoni.
rohoni, bali mimi ni mtu wa mwili.
Endelea. Lakini Paulo anasema mimi ni mtu wa mwilini. Hata sisi wote ni watu wa mwilini, si ni kweli? Sisi si watu wa rohoni, sisi ni watu wa mwilini, lakini asili ya torati ni rohoni. Soma tusikie.
Inaendelea kusema nimeuzwa chini ya dhambi,
Endelea. Nimeuzwa chini ya dhambi. Endelea. Msomaji.
maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nipendalo silitendi,
Endelea. Paulo anasema lile nipendalo kulitenda silitendi.
silitendi, bali lile nichukialo
Alafu lile ambalo ninachukia kulitenda, anajipata ametenda hilo.
ndilo ninalolitenda.
Endelea kusoma tusikie.
Lakini kama nikitenda lile nisilopenda, nakiri ile sheria ya kuwa ni njema.
Ndiyo. Bado anakiri kwamba sheria ni njema. Kwa hivyo akitenda kile ambacho hakifai, haimaanishi kwamba sheria imeacha kuwa njema. Bado sheria inabaki kuwa nini?
Njema.
Njema. Endelea kusoma tusikie.
Njema. Basi sasa, si mimi nafsi yangu ninayotenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu.
Ndiyo. Endelea. Endelea.
Kwa maana najua ya
Ehe.
kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, haliko neno jema.
Ndani yangu. Ndiyo. Ndani ya mwili wa mwanadamu hamna neno jema. Ama kunalo?
Hukumu.
Hamna. Soma tusikie.
Kwa kuwa kutaka nataka,
Ndiyo. Paulo anasema kutaka nataka,
bali kutenda lililo jema sipati.
lakini angalia, anataka kutenda jema, lakini Hilo ambalo anataka kutenda lilo jema
Litende.
Alitendi.
alitendi. Endelea.
Endelea kusema, kwa maana lile njema nilipendalo silitendi,
Ndiyo. Ndiyo. Nasema lile jema ambalo nataka nitende, hatendi. Shida iko wapi? Endelea kusoma tusikie.
bali lile mbaya nisilolipenda ndilo nitendalo.
Bali lile mbaya nisilo litaka kulitenda ndilo nimejipata
Ninatenda.
Nalitenda.
ninatenda. Huo ni mwili wa mwanadamu. Kwa hivyo Paulo kuna kitu ambacho anajaribu kutufundisha, experience ya mwili wa mwanadamu vile ulivyo. Kwa hivyo ili utende sana mapenzi ya Mungu lazima ushinde mwili na ukubali mwili uteseke.
Mwili.
Malizia.
Endelea kusema, basi kama lile nisilolipenda ndilo nitendalo, si mimi nafsi yangu nitendalo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu.
Ndiyo. Endelea.
Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakayo kutenda lililo njema lipo lililo mbaya.
Ndiyo. Endelea.
Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu
Ndiyo. Endelea. Lakini katika viungo vyangu.
naona sheria iliyo mbali
Endelea.
inapiga vita na ile sheria ya akili zangu.
Unaona? Kwa hivyo kuna sheria ambayo tunaona ni ya rohoni na kuna sheria mwilini. Unajua mwili una sheria yake. Mwili unaangalia hivi unasikia tamaa. Huo ni mwili, uko na sheria hiyo. Lakini ili ushinde mwili lazima ukubali ufie dhambi. Wakati ulitoka ndani ya maji ulikubali, nimekufia dhambi, nimezikwa, nimetoka kuwa kiumbe kipya.
Kipya.
Mwili kile ambacho utatamani kutenda, ili usitende sawa na mwili, lazima ukubali ili kwamba mwili uteseke. Lakini atakayetusaidia, maana Yesu aliteseka kwa ajili yetu akatuachia kielelezo. Basi tunakubali ili kwamba Yesu awe ndani yetu, ili tukiteseka, Yesu anateseka pamoja na sisi, anatusaidia ili tushinde dhambi. Malizia hapo, kuna point ya muhimu mahali Paulo anasema hata ingawa hivyo anashukuru Mungu kwa sababu ya Kristo Yesu.
Inasema,
Ndiyo.
ole wangu
Paulo anasema ole wangu, anasema ole wangu maskini mimi.
masikini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti?
Akauliza, nani atakayeniokoa na mwili wa mauti?
Nasema
Maana angalia, mwili huu ni wa mauti. Sasa anauliza, nani ataniokoa na mwili huu? Maana mshahara wa dhambi ni mauti.
ni mauti.
Kwa hivyo ina maana ya kwamba mwili huu una tendency ama unataka kutenda dhambi, na mshahara wa dhambi ni mauti, lakini karama ya Mungu ni uzima milele katika Kristo
Dhambi katika Kristo Yesu.
Yesu.
Katika Kristo Yesu Bwana wetu. Hiyo ni Warumi 6:23. Endelea kusoma msomaji.
Inasema, nashukuru Mungu kwa Kristo Yesu Bwana wetu.
Ndiyo. Hata baada ya kusema ole wangu kwa sababu ya mwili huu wa dhambi, akasema anamshukuru nani?
Mungu.
Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Kwa Yesu Kristo Bwana Yesu Bwana wetu. Kwa nini?
Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kama akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi.
Ne. Endelea. Asante. So katika akili yako unaweza sikia, na ni kweli sifai kuzini, lakini kidogo kidogo unakutana mwanamke, umemwangalia, unasikia tamaa, unaanza kutumikia mwili badala ya kutumikia nini? Kutumikia sheria ambayo iko katika akili yako. Unaona, unaanza kuwa na nia nyingine. Kwa hivyo, wapendwa, ili tuweze kutenda mapenzi ya Mungu lazima tukubali mwili uteseke, alafu tukubali kuwa na nia ya Kristo Yesu, maana Yesu alikubali kuteseka na hakutenda dhambi. Kwa pamoja, hata sisi tunafaa, ili tuachane na dhambi, tunafaa kukubali kuteseka na tukubali kuwa na nia nani? Ya Kristo Yesu. Ukisoma Warumi 12, hebu anzia 1 alafu rudi hapo Warumi 8.
Inasema,
Warumi 12 anzia 1.
basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma za Mungu,
Ndiyo. Na wasihi kwa huruma za Mungu.
itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai.
Miili yetu lazima kwanza sasa tuitoe ikuwe kafara. Mwili ukitolewa kuwa kafara, swali, si unakubali kufa? Tuliona lazima tukufie dhambi, mwili huu ufe ili tuwe hai ndani ya Kristo.
Kristo.
Isiwe ni sisi tunaishi tena, bali ni nani anaishi? Ni Kristo ndani yetu.
Kristo.
Malizia. Itoe miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu.
Iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu.
Kwa hivyo lazima tukubali miili yetu iwe dhabihu iliyo hai.
Takatifu ya kumpendeza nani?
Mungu.
Mungu.
Kwa hivyo tukubali miili yetu badala sasa itumikie dhambi, itumikie nani? Mungu. Soma tusikie.
Ndiyo ibada yenye maana.
Na hiyo ndio ibada yenye maana inayokubalika mbele za Mungu. Soma tusikie.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii,
Ha? Msomaji.
wala msifuatishe namna ya dunia hii,
Namna tusifuatishe namna ya dunia. Kwa hivyo ina maana ya kwamba tunafaa kujitenga na dunia na tusitende sawa na dunia.
Dunia.
Soma tusikie.
bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu.
Tufanye upya nia zetu, maana nia zetu huwa sana sana zinataka kufuata mwili vile unasema, lakini tukiachana na mwili, akili zetu, nia zetu zingeuzwe, basi zitafanya nini? Malizia andiko usikie.
Endelea kusema, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu
Naam. Ili tupate kujua hakika mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo nia zetu zikigeuzwa, tutajua mapenzi ya Mungu hakika ni yapi. Alafu endelea.
yaliyo mema,
Tujue mapenzi ya Mungu ni yapi yaliyo mema,
ya kumpendeza na ukamilifu.
yanayompendeza na ukamilifu. Lakini sasa jambo la ajabu ni ya kwamba mtu wa mwilini na aliye na nia ya mwilini hawezi kumpendeza Mungu. Warumi 8 mstari wa 7.
Warumi 8 mstari wa 7
Naam. Kwa hivyo ili tumpendeze Mungu lazima nia zetu zibadilishwe, zingeuzwe, zifanywe upya. Tusiwe na nia ile ile ya mwili ambayo tulikuwa nayo, nia ya kale. Kwa pamoja tuwe na nia nyingine. Soma hiyo.
inasema, wale wafuatao mwili
Safi. Maandiko yanasema wale ambao wanafuata mwili
hawawezi kumpendeza Mungu.
hawezi kumpendeza Mungu. Si unaona hivyo? Kwa hivyo ukifuata mwili hakuna wakati utapendeza Mungu. Si ni ukweli?
Kabisa.
Ukifuata mwili huwezi kumpendeza Mungu kabisa. Na ukiangalia mambo ya mwili ambayo unaona hii ni ya mwili kabisa, mwili hiyo haiwezi kumpendeza Mungu. Maana ukifuata mwili, nia yako ikiwa ni ya mwili, huwezi kumpendeza Mungu kabisa. Soma tusikie.
Endelea kusema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
Naam. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, hatutafuata mwili,
ninyi hamfuati mwili, bali mwefuata Roho.
tutafuata Roho.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo,
Mtu yeyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
huyo si wake.
Kwa hivyo ili tunafaa tuwe na Roho wa Mungu ambaye ndiye Roho wa Kristo. Kristo awe ndani yetu, Baba awe ndani yetu kupitia Roho wako ama Roho wa Mungu. Huyo Roho akiwa ndani yetu, ama Yesu akiwa ndani yetu, Mungu akiwa ndani yetu, basi hatutafuata nia ya mwili, tutafuata nia nini? Ya Roho.
Yoro.
Rudi hapo juu, soma mstari wa 5.
Tano inasema,
Naam.
kwa maana wale wafuatao mwili
Maandiko yanasema kwa maana wale ambao wanafuata mwili, hata wanafikiri mambo ya nini?
huyafikiri mambo ya mwili, ya mwili,
Hivyo mtu yeyote ambaye anafuata mwili, mtu yeyote wa mwilini anayefuata mwili anatimiza tamaa za mwili tu, yaani mwili anafuata. Endelea.
bali wale wafuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho.
Na wale ambao wanafuata Roho wanafikiri mambo ya Roho. Kwa hivyo tunafaa kugeuzwa nia zetu, tuache kufikiria mambo ya mwili, tufikirie mambo ya nini?
Ya kiroho.
Ya kiroho. Tuwaze vile watu wataokolewa, vile watajua ukweli, kuhurumia watu. Tufikiri mambo ya Roho, tusifikirie mambo sana ya mwili. Njoo Yesu akasema usifikiri sana hata utakula nini, utakunywa nini. Unajua watu wengi wanaofikiri mambo ya mwili linafanya hata anaogopa hata kuja ibada ya Sabato. Maana angalia, anaona hii biashara inanoga sana siku ya Sabato. Nikifungua biashara yangu yeye anahofia watoto watasoma aje, nitakula aje, nitavaa nini. Yesu anasema tusisumbukie mambo hayo. Si anajua tunahitaji hayo? Anajua tunahitaji hayo. Hata hiyo mambo ya kusumbuka nini utakula, nini tutakunywa, utaishi aje maisha haya, ni mambo ya mwili. Maana unasumbukia mwili, na Mungu anasema je, maisha si zaidi ya mavazi? Hata mwili ambaye ametupatia Mungu si ni zaidi ya hata mavazi ambayo tunatafuta? Yeye aliyetupa uhai akatupa mwili, hana uwezo wa kutulisha, hana uwezo wa kutunywesha, hana uwezo wa kutupa nguo. Na ndio maana Mungu amesema fanya kazi siku ngapi? 6.
Sita.
Amekupa siku 6 za kufanya kazi, lakini siku ya 7 ni Sabato yako. So kusanyika kwa ajili ya kumwabudu Mungu, si ndio hivyo? Usihofie utakula nini. Unaona? Kuna mtu anaangalia anaona Hii leo siku ya Sabato nimeitiwa kazi kubwa ambayo nitalipwa mshahara kubwa kuliko siku zingine zote nimeifanya kazi. Nasema badala niende ibada, wacha niende wapi? Nitaenda hiyo Sabato ingine. Na wakati umefanya hivyo, si ni dhambi umetenda? Umevunja Sabato ya nani? Ya Mungu. Usihofie mambo ya kesho, usihofie. Mungu ako na uwezo, usihofie. Leo kuna watu ambao wanaogopa waume zao, wengine wanaogopa wake zao, wengine wanaogopa wazazi wao, wanaogopa. Hiyo ni mwili inaogopa. Waoga wataingia mbinguni, maandiko yanasema. Anaogopa kutii ukweli, anaogopa kufuata ukweli kwa sababu ya watu wa familia yake.
Ndio.
Anaogopa. Mwingine anaogopa nitafukuzwa, mwingine anaogopa sijui nitafanywa nini. Mungu ako na uwezo wa kusaidia mambo ya kesho. Kwa pamoja watu wa Mungu. Usiogope mwanadamu. Usihofie mwanadamu. Usihofie maisha haya. Angalia, je, Mungu anataka nini? Fanya ya mapenzi yake, ama mengine Mungu atashughulikia.
Tashughulikia.
Leo watu wengi wanaogopa wanadamu. Mwanadamu ana uzima, mwanadamu ana uhai, mwanadamu haezi kukupa chochote ambacho ni zaidi ya maisha ambayo Mungu ametupatia. Si ni kweli?
No.
Kwa hivyo tuangalie maisha yetu, tuyakabidhi kwa Mungu, tufanye mapenzi ya Mungu, tujue ni yapi yaliyo mapenzi ya Mungu ili tuweze kumfurahisha Mungu. Na hatufai kupendeza wanadamu, tunafaa kupendeza nani?
Mungu.
Mungu. Kuna andiko ambalo lilitoa kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 2:3, kama vile tulivyowekewa maana Injili. Na si kama wanaopendeza wanadamu, bali wanaompendeza nani?
Mungu.
Mungu. Kwa hivyo kama tumepewa Injili, tusikae na tusifanye kana kwamba tunataka kupendeza wanadamu. Tukae kana kwamba tunapendeza nani?
Mungu.
Mungu.
Mungu. Mungu pekee yake ndiye tunafaa kumpendeza. Na tukipendeza Mungu, hayo mambo mengine Mungu atafanya nini?
Jasia.
Atashughulikia. Atashughulikia. Hayo mambo mengine Mungu atashughulikia. Tusiwe na hofu, tusihofie. Tamaa yetu ni kwa nani? Kwa Mungu peke yake.
Kwa hiyo
Tamaa yetu ni kwa Mungu peke yake. Tutamani kutenda mapenzi ya Mungu na mapenzi ya Mungu peke yake, na tumtumainie yeye.
peke yake.
Na tukifanya hivyo, watu wengi walio katika giza tutawasaidia. Tutawasaidia hata kuwaleta kwa Kristo. Na kwa sababu hayo ndio tulioitiwa, ili kwamba tuteseke pamoja na Kristo kwa njia ya kuamua ya kwamba mwili ufe, mwili uteseke ili usitende dhambi, ili tushinde dhambi.
Damu.
Mstari wa 10 pale mwalimu tulikuwa tunasoma.
Asome.
Nasema, na Kristo akiwa ndani yenu,
Naam. Na Kristo Yesu akiwa ndani yetu,
mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi.
basi mwili wetu utakuwa umekufa kwa sababu ya nini?
Ya
Damu
Dhambi.
dhambi.
Sasa mwili ambao umekufa utarudi kutenda dhambi tena? Ukiona mtu amekufa, unaona kama anaweza rudisha matukano? Ukiangalia mtu ako kaburini amekufa, ama ako katika sanduku amekufa, ndio huyu amekufa. Ukimtukana atarudisha matukano? Hawezi kurudisha. Ukimchapa atakuchapa? Hawezi. So tukubali Kristo awe ndani yetu. Iwe sasa sisi tunaonekana tena, ni Kristo ndiye anaonekana.
Bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki.
Asante. Na hivyo roho yetu itakuwa inaishi kwa sababu ya nini?
Haki.
ya haki
Ya haki. Ili tutende haki. So tutafute kutenda haki kwa nguvu na uwezo wa Kristo Yesu Bwana wetu na kupitia Roho wake. Mungu alimtoa Kristo Yesu ili sisi tuokolewe. Mungu alimtoa Yesu Kristo ili huyo Yesu Kristo aweze kuwa yote katika yote.
yote
Wakolosai 3:11. Kwa hivyo yeye ndiye anatusaidia katika kila jambo. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa nani? Wa Mungu.
wa Mungu.
Kwa hivyo tukubali kuwa watoto wa Mungu, tuwe na umoja, tuwe na upendo, tusiwe na chuki, tuwe na amani na furaha ya kweli ambayo inapatikana kutoka kwa Kristo Yesu.
Yesu.
Tuzae matunda yapasayo toba, tuzae tunda la haki, tunda la Roho Mtakatifu. Kwa pamoja watu wa Mungu.
Amen.
Maana Yohana Mbatizaji alikuwa anaambia Mafarisayo na Masadukayo. Maana watu waliogopa sana. Waliogopa kutengwa na sinagogi na wao. Yohana akawaambia, akawa anawakemea wao. Akawaambia, nyinyi msiwaze mioyoni mwenu, tunaye baba ndiye nani? Kwanza aliwaita uzao wa nyoka. Akawaambia, henyi uzao wa nyoka, nani aliyewaonya kukimbia hasira itakayokuja? Akawaambia, zaeni matunda yapasayo toba, wala msiwaze mioyoni mwenu ya kwamba tunaye baba ndiye nani?
Ibrahimu. Kwa hivyo usiwaze ndani moyo wako ati sisi ndio sasa bado. Ah ah. Maana Mungu anaweza muumbulia Ibrahimu watoto kutoka kwa nini? Kwa mawe.
Ama.
Na akasema shoka limekwisha kuwekwa kwenye shina la nini? La mti, na kila mti usiozaa matunda ukatwa na kutupwa wapi? Motoni. Kwa hivyo tunahitaji kuzaa matunda. Akasema basi zaeni matunda yapasayo toba.
Toba.
Kwa hivyo sisi tuzae matunda yapasayo toba. Tuwe na upendo. Na ukiwa na upendo wa kweli ambao unatoka kwa Mungu, basi utakuwa umekamilika. Utapenda mpaka adui. Yeah. Hata mtu akikukwaza unatamani sana aokolewe, asipotee. Kwa pamoja watu wa Mungu.
Naam.
Lakini katika kazi ya Mungu pia kuna Mungu ameweka utaratibu wake, lazima kuwe na utaratibu kwa kazi ya Mungu.
Taratibu.
Kazi ya Mungu lazima iwe na utaratibu na kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu inafanyika. Kazi ya Mungu haiwezi kufanyika bila utaratibu, na yule ambaye ana utaratibu tunaambiwa tujitenge naye na yeye.
Naye.
Kwenye kitabu cha Wathesalonike wa pili natumai 3:6. Ndugu ambaye haendi kwa utaratibu tujitenge naye mara ili kazi ya Mungu isikwazwe. Unajua kuna wengine ambao wanajiunga na sisi naona utaratibu. Na kwa njia hiyo wanataka kulemaza kazi ya Mungu ili kazi ya Mungu isifanyike. Kuna mahali hakuna utaratibu, hata mbinguni kuna nini? Kuna utaratibu. Si ni kweli? Kuna utaratibu. Hebu soma hii andiko kama sijakosea. Nione kama ndio hiyo.
Umesema?
Wathesalonike wa pili natumai 3:6 kama ni wa kwanza.
Inasema, ndugu, twawaagiza katika jina la Yesu la Bwana wetu Kristo, jitengeni nafsi zenu
Jitengeni nafsi zenu
na kila ndugu aendaye bila utaratibu,
na ndugu yeyote ambaye anaenda bila nini? Utaratibu.
Utaratibu.
Mungu anasema tujitenge naye. Mtu ambaye hataki.